Na hapa namtafuta paroko wa parokia hii ili tuweze kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na hili ambalo liko hapa siku hii ya leo. Paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Peter Faber Mabibo, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya utume.
Nzuri kabisa, mzima wa afya kabisa.
Hongera sana kwa tukio la leo.
Asante sana, nashukuru Mungu.
Baba, katika historia nimejaribu kuuliza, inaonekana hili ni jambo la kwanza kufanyika katika parokia hii tangu kuanzishwa kwake. Na wewe nimeambiwa kwamba ni paroko mgeni katika parokia hii, lakini umeibua jambo kubwa sana la kiroho kama hili ambalo kwa asilimia kubwa ya watu wengi walikuwa walichukulia kidunia dunia, lakini wewe umeona ulifanya kiroho, pamoja na kwamba baada ya adhimisho la misa takatifu watakwenda wanandoa kupata maji kidogo na chakula ili waweze waendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo ya ndoa. Nini ambacho kilikuvutia? Nini ambacho kilikusukuma kuiweka siku hii kwa namna ya pekee kabisa kutoka katika kidunia kuileta katika namna ya kiroho?
Mimi ni kwamba unajua watu wengi sana wamebadili sikukuu ya wapendanao kana kwamba ni sikukuu ya kufanya maasi. Sasa tukaona ni jinsi gani ya kuwavuta watu waje kanisani, washiriki kimungu, washiriki pamoja. Kwa hiyo nikaona ni nzuri zaidi tukiwaleta watu karibu, washiriki kimwili na kiroho, ili wasipate muda wa kwenda huko kwingine kuchafua miili yao ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ndio.
Kulikuwa na ugumu gani kuliandaa hili baba?
Alikuwa na ugumu sana kwa sababu ni jambo ambalo watu hawakulizoea. Kwa hiyo ilikuwa lazima tutumie nguvu za ziada kuwaleta watu, kuwavuta watu ili washiriki hili jambo. Kwa nafikiri siku zijazo itakuwa lepesi kwa sababu watu wameshaona, kwa sababu watu wengi walikuwa na wasiwasi, je, litafanikiwa kivipi? Walikuwa hawaelewi kabisa. Ndio.
Nafikiri ilianzia ndani kwenye halmashauri ya walei, baadaye ukalileta kwa waamini. Mapokeo yalikuwa ni yapi kwa namna ambavyo wewe unaona katika muda mchache wa maandalizi?
Kwa kweli mapokeo yalikuwa mazuri sana, kwa sababu hii kitu tumeanza yani kama wiki mbili hivi, na mapokeo kwa kweli yamekuwa makubwa sana, ukizingatia huu ni miezi ya watu kulipa ada na mambo, lakini bado watu wamejitokeza wengi sana. Kwa hiyo kwa kweli imeleta moyo sana, imetutia moyo sana. Ndio.
Hongera baba, hongera sana kwa sababu ni jambo ambalo la kuvutia sana. Tumeshuhudia hapa vijana wamekuja ambao ni wachumba, umewabariki ili waweze kuingia katika wito huu wa ndoa ambao ni wito muhimu sana ambao unabeba miito mingine kama upadri na miito mingine muhimu katika kanisa. Labda unawaambia nini vijana ambao wanakuwa wanarudi nyuma katika kuielekea hii sakramenti ya ndoa?
Mimi nafikiri ni muda sasa wa kujipambanua, wajipambanue ili basi wawe wazi katika uchumba, ili Mungu awabariki wanapofikia kwenye ndoa, basi waingie kwenye ndoa wakiwa watakatifu, hata Mungu awafungulie milango ya baraka, awaweze wakaishi katika neema. Ndio.
Hongera sana baba. Basi kwa sababu maandalizi yamekuwa makubwa makubwa mengi mengi, nikutakia wakati mwema, basi tutaonana kule ukumbini. Kila la heri baba.
Asante sana.
Naam.